Kisha dakika 38 tangu ilipotimia saa 5 kamili za mchana kwa saa za Afrika ya Mashariki. Hii ni hapo ulipo unaisikiliza na bado tuko na wewe popote pale ambapo upo sasa hivi. Pia tuko na wageni wa faida sana leo. Tuko na wageni wa faida sana kutoka Wizara ya Afya kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI. Wako hapa kwa ajili ya kampeni moja tu. Tunaambiwa mtu ni afya. Kama unavyosikia kwamba jamani, mtu ni afya, kwa sababu ina maana kwamba mtu asipokuwa na afya kuna mambo hayataenda. Lakini zaidi watatueleza wenyewe. Tunaye hapa Nancy Njovu ambaye yeye ni afisa afya kutoka Arusha DC, lakini pia ni mratibu wa elimu ya afya kwa umma. Lakini pia tunaye Nuru Chimosa ambaye yeye ni afisa afya mazingira kwa mkoa wa Arusha. Lakini pia tunaye Evance Semkoko ambaye ni afisa afya kutoka Wizara ya Afya. Karibuni sana kwa wote kwa pamoja. Karibuni sana.
Tunashukuru sana, tunashukuru.
Naona mambo mlotuletea mazuri. Hongereni sana. Labda kwa sasa hivi kwanza tungeweza kusikia sauti zenu tu, tusalimie kidogo ili mtu amjue huyu Semkoko ni nani, lakini pia amjue Nancy ni nani, amjue Nuru ni nani. Ili pale nitakaposema Nuru mtu ajue ndo huyu. Karibu sana. Our ladies first.
Ndio.
Karibu sana.
Haki sawa kwa wote.
Mtu ni afya wanasemaje huko?
Mtu ni Afya kwa kweli imepamba moto. Ni kampeni matata sana ambayo tunaamini tunaletea kwa wananchi ili kuweza kama hamasa kuifanyia kazi.
Okay.
Ndio.
Sawa, karibu sana.
Asante, naitwa Nuru Chimosa kama ambavyo umenitambulisha, kutoka ofisi ya mkoa, afisa afya mazingira. Tuko na wageni wetu kutoka wizarani. Tuko kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kampeni hii ya mtu ni afya, ambayo tunasema kwamba mtu ni afya, fanya kweli usibaki nyuma.
We, fanya kweli usibaki nyuma.
Fanya kweli usibaki nyuma katika kuhakikisha kwamba afya inaimarika katika nyanja zote ambazo mtaalamu pia au mkuu wetu atatuelekeza hizo afua 9 ambazo ni za muhimu sana kuzijua ili tuweze kuhakikisha kwamba mtu ni afya, fanya kweli usibaki nyuma, basi na sisi mkoa wa Arusha hatubaki nyuma.
Sawa sawa. Au tubaki nyuma. Karibu mkuu, bila shaka mkuu, karibu.
Asante sana. Kwa jina mimi naitwa Evance Semkoko, ni afisa afya kutoka Wizara ya Afya. Sisi Wizara ya Afya ndio waanzilishi wa kampeni hii ya Mtu ni Afya, lakini pia tunashirikiana wenzetu Ofisi ya Rais TAMISEMI kutekeleza kampeni hii, na tunaposema Ofisi ya Rais TAMISEMI ni wenzetu ambao wameshajitambulisha ngazi ya mkoa na halmashauri.
Sawa sawa. Sawa bwana. Hapo hapo kwamba nyinyi ndio waanzilishi, watu wanasikia tu hii kauli kwa kuanza kwamba mtu ni afya, mtu ni afya. Hao watu wanamaanisha nini mtu ni afya? Labda kwanza utuambie maana yake.
Asante sana. Kwanza tunashukuru kwa kutukaribisha katika kituo chetu cha Sunrise Radio, nawapongeza sana, kituo kizuri, lakini pia watu mnaofikia kama mlivyotuambia, mnafika mahala pakubwa mikoa mbalimbali kwa kanda hii, lakini hii pia ni fursa kwetu sisi kwamba hizi sauti zetu zitasikika kwa ukubwa zaidi. Tukianza na kampeni ya Mtu ni Afya, nadhani tutakumbuka wote zamani tunaye tukaimba wimbo Mtu ni Afya, mwananchi elewa afya yetu. Sio mwimbaji mzuri, lakini najua Watanzania wote wanafahamu wimbo wa namna hii. Kwanza miaka ya 73 ndipo kampeni hii ilipoanza, na katika kipindi hicho ilipoanza ilianza chini ya uongozi madhubuti kabisa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambaye alikuwa rais wetu wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ndio.
Katika kampeni hii ilikuwa inaendana na maadui wale watatu ambao kama nchi tulijipambanua kutaka kuwaondoa. Adui wa kwanza alikuwa ni umaskini, lakini adui wa pili ilikuwa ni maradhi, lakini adui mwingine alikuwa ni ujinga. Lakini kwa kampeni ya Mtu ni Afya ilijikita zaidi kwenye maradhi. Lengo ilikuwa ni kuondokana na yale maradhi ambayo yanasumbua wananchi, yakiwepo yale ya kuambukiza na yasiyo kuambukiza. Hiyo ndio ilikuwa lengo ya kampeni mwanzoni ilipoanzisha katika miaka ya 73.
Okay.
Na kampeni hii ilifanya kazi nzuri sana kwa sababu kipindi hicho kaya zilizokuwa na vyoo ilikuwa ni 20% pekee. Lakini leo hii katika nchi yetu tuna kaya zenye vyoo bora ni 78%.
Na kaya zenye vyoo vya kila aina ni zaidi ya 90% na 95 na kitu. Kwa hiyo kazi kubwa ilifanyika kwa kipindi kile kwa kuinua kaya zile ambazo zilikuwa 20% mpaka tukafikia asilimia zaidi ya 80 ya kaya zenye vyoo.
Ndio.
Hivyo tukaendelea na kampeni mbalimbali ikiwepo iliyoitaja nyumba ni choo, ambayo ni maarufu sana kwa nchi yetu, ambayo nayo tulikuwa tunaitekeleza Wizara ya Afya.
Nyumba ni choo.
Sasa baada ya kampeni ya nyumba ni choo kuisha muda wake, sasa tukaja na ubunifu mwingine, tukasema sasa tuje na kampeni ya mtu ni afya awamu ya pili. Kwa sababu gani?
Okay. Hii ni awamu ya pili.
Hii ni awamu ya pili. Ile awamu ya kwanza ilikuwa kipindi kile cha miaka 73. Lakini awamu ya pili kwa sababu tulisema kwamba awamu ile ya kwanza ilikuwa na mafanikio mazuri sana na tukapata matokeo makubwa. Sasa tunakuja na awamu ya pili. Hiyo awamu ya pili tunataka sana nayo iwe na mafanikio makubwa sana kuliko hata yale tuliyopata kipindi kile cha miaka ya 73. Kwa hiyo kampeni hii sasa ya awamu ya pili Mtu ni Afya, kauli mbiu kama ilivyotajwa hapa tunasema hivi: mtu ni afya, fanya kweli usibaki nyuma. Na sisi tumekuja Arusha, tunataka wana Arusha na halmashauri zote ambazo tayari tumezipitia wafanye kweli, wasibaki nyuma.
Nyuma. Rudi nyuma.
Na sisi Wizara ya Afya tunasema kwamba tutaweka nguvu zote kusaidia halmashauri na mikoa watekeleze hizi kampeni ili sasa tuweze kupata matokeo.
Sawa sawa.
Sasa kampeni ina maudhui gani? Lengo la kampeni kubwa ni tunataka kudhibiti magonjwa yale ya kuambukiza na yale yasiyo ya kuambukiza. Sasa ili tuweze kufanikiwa kupunguza au kuondoa kabisa magonjwa haya ya kuambukiza na yasiyo kuambukiza, tunatakiwa kutekeleza, kuna mambo ambayo tunatakiwa kutekeleza au tunaziita afua, intervention kwa Kisukuma.
Yes.
Sasa katika hizi afua tunasema afua ya kwanza ambayo ni ya msingi sana ni wananchi katika ngazi ya kaya, katika taasisi, katika maeneo ya umma kama minada, masoko, wanatakiwa wamiliki vyoo bora.
Okay.
Lakini hatuwezi kuishia tu wawe na vyoo bora, tunataka pia vile vyoo viweze kutumika. Sasa maeneo yetu ya vijijini kuna vyoo vimejengwa lakini vinaitwa vyoo vya mkuu wa mkoa, sitataja jina. Labda choo cha mkuu wa wilaya fulani, choo cha mkurugenzi, choo cha afisa afya. Kwa Arusha DC inawezekana Nancy ana choo chake kabisa kwenye kaya za wananchi wake, kwa sababu alienda kuwahamasisha wakajenga wakiogopa Nancy atawapiga fine. Lakini sasa tunasema tunataka tuwaletee sifa kwamba kwa nini wajenge choo, lakini pia vyoo hivyo vinatakiwa vitumike.
Okay.
Hiyo ni ya
Sio tu unajenga kama jengo tu linakuwepo pale.
sio unajenga afu mwingine anajenga anasafia kabisa afu anaziba shimo afu watoto wanalala. Sasa hii sio sawa, sio sawa. Kwa sisi kampeni tunakuja kuleta hamasa kwa wananchi waone umuhimu wa kujenga vyoo, lakini vyoo hivi viwe bora, lakini pia wapate kuvitumia.
Sawa sawa.
Afua nyingine tuna afua 9, nitazitaja kwa haraka haraka. Afua ya pili ni kunawa mikono.
Ndio.
Kunawa mikono kwa tafiti tulizozifanya sisi Wizara ya Afya, lakini pia na Shirika la Afya Duniani, tukinawa mikono tunaweza kupunguza magonjwa kwa 50%, kwa zaidi ya 50%. Kwa hiyo ina maana kituo kilicho karibu hapa ni kituo gani?
Kituo cha afya.
Kituo cha afya.
Hapa kuna Kaloleni.
Kaloleni kwa mfano. Kaloleni leo ukienda, wagonjwa watakaofika kama ni 100, unaweza ukute wagonjwa 70 wakawa ni wagonjwa wale wenye magonjwa yale ya kuambukiza. Yaani nataja kwamba anatapika labda mtoto au mama au baba, au anaharisha, ana homa ya matumbo, ana minyoo, magonjwa haya yote ambayo yanatokana na nini?
Okay.
Na uchafu. Na uchafu unaweza ukaanzia wapi? Kwa kuwa na mikono isiyo salama. Kwa katika afua hii ya unawaji wa mikono tunasema katika maeneo yale yale, kaya, taasisi kama shule, vituo vya kutolea huduma za afya, maeneo ya ibada kama misikitini na makanisani, wahakikishe pale nje ya choo wameweka kifaa cha kunawia mikono.
Ndio.
Na choobora hakikamiliki bila kifaa cha kunawia mikono pale nje. Kwa hiyo ni afua nyingine ambayo ni ya muhimu sana, na tukiitekeleza itatusaidia. Tutakumbuka kipindi cha COVID, Sio choo peke yake, ni hizi afua 9 na pamoja na kunawa mikono.
Kwa mtu ni afya sio choo tu kumbe. Na kunawa mikono tena. Tupe nyingine.
Afua nyingine tunakuja kwenye udhibiti wa taka.
Udhibiti wa taka ni changamoto kubwa sasa mijini na miji ile midogo. Kwa afua hii tukasema magonjwa pia yanaweza kasababishwa na udhibiti hafifu wa taka. Kwa sababu gani? Kwa sababu taka zikiachwa katika makazi, katika maeneo ya biashara, katika masoko, zinasababisha minyoo kuzaliana, lakini pia nzi kujazaliana. Wale nzi ni agent au ni visababishi ambavyo vinaweza vikapeleka maradhi kutoka eneo lile lenye taka kupeleka sehemu nyingine labda ya chakula. Kwa hiyo tukasema udhibiti wa taka ni muhimu sana, tuiweke katika kampeni ili tuweze kudhibiti magonjwa. Swala lingine ni usafi. Usafi tunazungumzia, tuna mkakati sasa, wizara kwa kushirikiana na TAMISEMI tumekuja na mkakati kwamba katika kaya, katika nyumba za biashara, katika masoko, taasisi, tunasema kwa mita 5, mita 5 ni sawa na hatua 5.
Yes.
Hatua 5 mbele ya nyumba yako, mbele ya biashara yako, kushoto hatua 5, kulia kwa biashara yako, nyumba yako hatua 5, na nyuma tukiweka yes, hatua 5.
Hatua 5.
Tukiweka maeneo haya safi, tutakuja kujikuta jamii nzima kama Arusha nzima imekuwa safi. Na hivyo tukiwa safi, ina maana magonjwa yatakaa mbali na sisi.
Yes. Kabisa.
Afua nyingine au eneo lingine ambalo tunalishughulikia ni swala la mazoezi.
Mazoezi.
Mazoezi. Tunasema hivi kwamba lengo tulikuwa ni kuzuia magonjwa ya kuambukiza na yale yasiyo kuambukiza. Sasa yale yasiyo kuambukiza yanatokea na mfumo wa maisha au lifestyle ya mkazi wa Arusha. Kwa hiyo tunasema watu wakifanya mazoezi ina maana wataachana na zile tabia mbwete. Tabia mbwete ni zile tabia ambazo wewe umejiweka tu, unakula pizza, unakula baga, unakula viepe, chipsi, baada ya hapo haupati muda wa kuchoma kile ulichokula.
Umezubaa.
Maanake mazoezi tunasema kwamba kile ulichokiingiza kikawa mafuta, basi tukiondoe kwenye mwili wetu kwa kufanya mazoezi. Lakini pia mazoezi tunafananisha hata na gari. Gari zetu tunazipeleka service, ndio? Tunabadilisha mafuta baada ya kilomita kadhaa, tunabadilisha oil, tunabadilisha filter. Hasa pia na hata gari likikaa muda mrefu tunasema tuliwashe ili injini ikae vizuri. Sasa kwa nini miili yetu sisi hatufanyi mazoezi? Kwa hiyo katika kampeni hii tunasema kwa kila siku angalau dakika 30 tu fanya mazoezi.
Fanya mazoezi.
Na kwa kutembea, unaweza ukatembea hatua 10,000 tu kwa siku. Unatembea katika hatua zako 10,000 kwa siku, basi mwili wako unaweka katika hali safi. Kwanza unazuia magonjwa yasiyo kuambukiza, lakini pia na faida zingine za kifamilia tunaweza tukazipata kutokana na kufanya mazoezi.
Safi.
Kwa hiyo kuna motivation ya kufanya mazoezi.
Hapo nimeelewa vizuri.
Unajua wote tunapenda mambo ya kifamilia yakae vizuri.
Kabisa kabisa.
Asante. Afua nyingine, hedhi salama. Nadhani tuna wadada hapa. Sisi tuko watatu na nyinyi mko watatu. Hedhi tunasema sio uchafu, lakini kama sio uchafu, hedhi sio siri. Baba, mama, mtoto wa kike, wa kiume, tuzungumze kuhusu hedhi salama.
Hedhi.
Hedhi sio hedhi peke yake, lakini hedhi salama.
Hedhi salama.
Hivyo katika kampeni hii tunashirikiana na wadau kuhakikisha kwanza kunakuwa na upatikanaji wa hizo pedi. Lakini pedi tunazozizungumzia tunataka kuangalia urahisi kwa wale wananchi hadi wa chini kabisa. Kwa hiyo tumekuja na pedi za aina tofauti ili mtu aweze kuchagua. Kuna zile ambazo ukitumia mara moja unatupa, lakini tumekuja pia na pedi ambazo ukiwa nayo unaweza ukaitumia kwa miaka 3 mfululizo. Yaani ni pedi ambayo ukiitumia unaweza ukaifua baada ya kuitumia. Kwa hiyo hii ni afua ya hedhi salama ambayo tunaiweka kwa kampeni, lengo likiwa kuepukana na magonjwa ambayo yanaweza kutokana na hedhi isiyo salama.
Okay.
Maana watu wanaweza kuwa wanatumia matambara ambayo labda ni mabaya, wengine wanatumia vigunzi, wengine inafika mahala anatumia, anaweka samadi, anaweka mbolea na anatumia kama ndio inyonye ile hedhi sana.
Mbolea.
Kwa vitu hivi tumeviona na vina athari katika maisha ya wakazi wetu, na athari kwa mabinti lakini pia wakina mama. Kwa hiyo tukasema hii hatuwezi kuiacha. Na hizi afua zote tumezifanyia utafiti kwamba zinafaa kuweka kwenye kampeni yetu ili sasa tuepukane na magonjwa haya ya kuambukiza.
Sawa sawa. Na hizo nyingine ukatutajia kwa haraka haraka.
Nyingine ni lishe. Nadhani wote tunajua umuhimu wa lishe. Kwa hiyo tunatekeleza mpango wa kitaifa ambao Mheshimiwa Rais amesainisha wakuu wa mikoa wote Juu ya utekelezaji wa mkakati wa lishe bora.
Lishe bora.
Kwa sisi katika kampeni hii tumesema ni muhimu unapofanya mazoezi lazima iendane na lishe bora. Kwa hiyo pia tunajua Mheshimiwa Rais ni ambassador, ni balozi duniani, sio Tanzania peke yake, kuhusu swala la nishati safi. Sasa nishati safi inasaidia nini? Nishati safi kwanza inasaidia mwananchi mmoja mmoja, kwa sababu ukitumia kuni kwanza ndio yale tunakuta sehemu zingine bibi amekuwa na macho mekundu, kisa kumbe anatumia kuni, afu watu wanasema ni mchawi, kumbe sivyo. Lakini pia nishati sio safi inasababisha mfumo wa upumuaji nao kuwa na shida, ndio unapata magonjwa ambayo kitaifa yanaongozwa, magonjwa ya upumuaji yanaongozwa kwa kuwa na wagonjwa wengi zaidi. Lakini pia nishati safi inasaidia kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi ambayo ni tatizo kubwa.
Okay.
Kumekuwa na ongezeko la joto duniani, lakini pia kumekuwa na vipindi vya mabadiliko, labda mvua hakuna, labda mpaka sasa Arusha tuitegemea bado tuwe na mvua, lakini mvua hakuna na maeneo mengine.
Hakuna.
Kwa hizi ni afua 9 ambazo tunazitekeleza. Na sisi tunakuja sasa na kampeni yetu ya Mtu ni Afya awamu ya pili ambayo inasema fanya kweli usibaki nyuma.
Usibaki nyuma.
Lakini pia tuna balozi wetu ambaye ni balozi maarufu ambaye tulimtumia wakati wa nyumba ni choo, ambaye anaitwa Mrisho Mpoto, ambaye sasa huyu anatuongoza katika kuhamasisha wananchi ili waungane nasi pamoja ili tuweze kutekeleza kampeni hii kwa uzuri zaidi.
Bwana Mrisho.
Lakini lengo ni afya za wananchi. Serikali ya Mama Samia, Mheshimiwa Rais wetu, anawapenda wananchi, ndio maana akaleta fedha kwa ajili tutekeleze kampeni hii.
Samia.
Lakini sasa tunategemea sasa ngazi ya mkoa pia na halmashauri waweze kutekeleza kama ilivyo azma na nia ya Mheshimiwa Rais.
Sawa sawa.
Yeah.
Haya msikilizaji, tumezisikia afua 9. Pengine na wewe unajiuliza afua ni nini? Maana mwenyewe anaitikia afua. Afua.
Asante sana. Ndio maana nilikuwa nasema afua ni tunaweza tukasema ili wananchi wa kawaida waweze kuelewa ni maeneo muhimu ambayo sisi tutakuwa tunatekeleza.
Okay. Sawa sawa.
Kwa afua ni kama ni maeneo madhubuti yaliyofanyiwa utafiti ambayo tunasema kwamba yakitekelezwa haya basi tutahakikisha afya za wananchi zimekuwa bora.
Muhimu Sawa, msikilizaji, tumesikia afua 9 hizo za kutekeleza kampeni hii ambayo ya Mtu ni Afya, lakini pia tuko na ngazi ya mkoa hapa na sasa yeye akatuambie labda wao katika upande wa mkoa katika hii kampeni wao wanafanyaje kufanya watu waifahamu zaidi.
Asante mtangazaji, lakini pia nipende kusema asante geni kutoka wizarani. Sisi kama mkoa tumeendelea kuhakikisha kwamba katika hizi hatua 7 au afua hizi 9 ni 9, afua 9 au maeneo ya muhimu 9 katika kampeni hii ya Mtu ni Afya awamu ya pili, ambayo inasema kwamba usibaki nyuma, fanya kweli usibaki nyuma, mtu ni nini? Ni afya.
Mtu ni afya.
Kwa katika mkoa tunamshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Paul Makonda, pia naye amekuwa ni balozi mwema katika kuhakikisha kwamba mkoa wetu wa Arusha unakuwa ni mkoa ambao unakuwa umeimarika katika afua tofauti tofauti ambazo ziko katika hii kampeni, ambayo tumeona kwamba mpaka sasa hivi ameshasema yeye mwenyewe kwamba atafanya mashindano ya usafi kwa ngazi ya mtaa, balozi, tunaanzia ngazi ya balozi, ngazi ya mtaa, kwa wale wenye vijiji, lakini pia ngazi ya kata, na baadaye tutakuja ngazi ya mkoa, ambao pia amesema kwamba kutakuwa na zawadi ambazo zitakuwa zinatolewa, ambao balozi ambaye atakuwa nafasi ya kwanza katika ubalozi wake kwa swala la usafi, yeye atapata zawadi ya shilingi milioni 3, nafasi ya pili milioni 2, nafasi ya tatu ni milioni 1. Lakini pia kwa ngazi ya kata au ngazi ya mtaa, ni ngazi ya mtaa, amesema kwamba kwa mtaa ambao utashika nafasi ya kwanza, ambao katika hiyo halmashauri tutakuwa na mitaa mitatu bora, lakini katika hiyo mitaa tatu bora ngazi ya halmashauri tutazishindanisha pia ili tuweze kupata mtaa bora katika ngazi ya mkoa.
Okay.
Kwa katika mkoa au katika halmashauri mtaa ambao utakuwa na nafasi ya kwanza zawadi ni shilingi milioni 5, na mtaa ambao utakuwa na nafasi ya pili zawadi ni shilingi milioni 3, na nafasi ya tatu zawadi ni shilingi milioni 1. Nipende tu kutoa wito kwa halmashauri zote kwamba mkoa tumejidhatiti kuhakikisha kwamba hili au hii kampeni ya Mtu ni Afya awamu hii ya pili, basi na sisi kama mkoa hatubaki nyuma, tunafanya kweli kuhakikisha kwamba hatubaki nyuma. Kwa halmashauri zote za ndani ya mkoa wa Arusha Kwa kushirikiana na taasisi mbalimbali ambazo zipo katika halmashauri hizo, basi tuhakikishe ya kwamba hii kampeni sisi tunakuwa ni vinara kuhakikisha kwamba katika hizi afua zote au maeneo yote 9 ambayo yameelezewa na mkuu kutoka Wizara ya Afya kwamba haya maeneo yote 9 basi tunaweza kuyafanyia kazi ili tuweze kuwa kinara au tuweze kuwa ni kioo katika taifa letu la Tanzania. Basi na sisi tukizingatia kwamba ni mkoa wa utalii, kwa hiyo tuhakikishe kwamba ishu zote za kuhusiana na vyoo tunakuwa na vyoo bora, lakini kama ni ishu ya taka basi tuhakikishe kwamba kila kaya, kila halmashauri inatoa wito katika kila kaya, kila maeneo ya taasisi kuwa na vyombo vile vya kutunza taka. Lakini kama ni ishu ya lishe, kama ni ishu ya maji, kuna maji salama, tutumie maji salama, maana tuna vyanzo vingi vya maji. Basi tuhakikishe kwamba vile vyanzo tunavyotumia basi viwe ni salama na yale maji tunayatibu ili yaweze kuwa ni chanzo mojawapo cha sisi kuendelea kuwa na hatua nzuri katika kufanikisha kampeni hii ya Mtu ni Afya awamu ya pili. Fanya kweli usibaki nyuma. Asante sana.
Tayari jamani. Huyo ndo mtu kutoka nani sasa?
Mtaa unapata milioni ngapi?
Mtaa unapata milioni 5.
Huyo ndo afisa mazingira mwenyewe.
Ole, umesikia? Mtaa ukifanya vizuri unapata
Hiyo milioni 5 anapewa nani? Anakabidhiwa nani? Milioni 5.
balozi.
Balozi.
Na nimependa mkoa, yani mtaa ukipata hiyo milioni 5 wako huru sasa kufanya wanachoweza katika kuboresha.
Hiyo milioni 5 inafaa tujue kwanza anaikabidhiwa afu tunagawana au inakaa ofisini. Maana nishaiona mtaani kwangu milioni 5. Tunayo. Nimeiona.
Nadhani hivyo vitu vyote vitakuwa ni sehemu ya kuhamasisha jamii, kwa sababu ile zawadi ikipatikana, uongozi kama ni wa mtaa, kama ni wa kata, watajua wanaopeleka wapi specifically ili kuhakikisha kwamba awamu nyingine, maana mkuu wa mkoa amesema kwamba hili zoezi la mashindano ni endelevu mpaka atakaposema kwamba sasa basi. Kwa ni endelevu kuanzia huu mwezi wa 3.
Sawa sawa.
Na hapa tulikuwa kwenye kikao kingine wanasema kwamba kuanzia tarehe 15 tunaanza kufanya ile ya survey sasa, kuangalia mtaa bora ni upi, na kwa ajili ya timu nyingine ya mkoa inapita sasa kwa ajili ya kuangalia kwa kweli vile vigezo, kuna vigezo ambavyo tumepewa au vipengele ambavyo kwa ajili ya kushindanisha kila mtaa,
We. Aha.
Vipengele vipo hapo.
vipengele vipo katika kaya, katika taasisi, kwa hiyo katika maeneo ya jumuiya ambapo ameelezea mkuu kwamba kuna maeneo ya masoko, kuna maeneo ya stendi, kuna maeneo ya magulio, kuna maeneo ya maeneo mengine ambayo pia watu wanakaa wanapumzika.
Ngazi ya taifa tunafurahi kwa sababu huwa tunaendesha kila mwaka mashindano ya afya na usafi wa mazingira. Kwa hiyo tunategemea kwa jitihada hizi, ina maana jiji la Arusha litaweza kuwa washindi, lakini pia na wilaya zake, hospitali zake na shule zake zitaweza kuwa washindi kutokana na hiki kitu. Na pia anatoa wito kwa mikoa mingine kuiga hii initiative ya mkoa wa Arusha.
Mfano. Sawa sawa. Geneva of Africa, bila shaka hilo halina shida.
Naiwaza milioni 5.
Hilo tumelipitisha, mtafanya tusitupe hata ganda la vocha. Maana hapo tayari mshatuvuruga kwa swala la milioni 5. Swala ni anakabidhiwa nani balozi?
Viongozi ofisini kana naona vikao kila siku.
Wanaitana, ikifika asubuhi anaitana milioni 5 unaionaje kwanza? Lakini pia tunaye pale madam, na bila shaka naye pia ana la kutuambia kwenye hili. Yeye ni afisa afya kutoka Arusha DC, lakini pia ni mratibu wa elimu ya afya kwa umma. Nadhani ana mengi ya kutuambia kwenye kampeni hii ya Mtu ni Afya.
Ndio. Asante ndugu mtangazaji. Ukweli ni kwamba ninayo mengi, lakini kwa sababu ya muda inabidi tu nifupishe.
Yes.
Kuepukana na vifo ambavyo sio vya lazima sana, vinaepukika kwa kupitia magonjwa ambayo yanaambukizwa. Tumeona kwamba ukizingatia swala zima la usafi na ujenzi wa vyoo na mambo mengine yote katika hizo afua 9, jamii yetu inaweza ikawa ni jamii ambayo inaepukana na magonjwa na jamii iliyokuwa bora. Kwa hiyo ombi langu kwa wananchi, kwa viongozi wa serikali kuanzia ngazi za juu, kimkoa, kitaifa mpaka ngazi za chini za vijiji na kaya.
Sawa sawa.
Tumeona kwamba kumbe tukifuatilia haya masuala muhimu ambayo yameweza kuongelewa, tunaweza tukaepukana na magonjwa mengi sana yasiyoambukiza na yanayoambukiza.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sasa ni wakati wa kufanya maamuzi ambao ni utekelezaji zaidi, kwa sababu elimu tulikuwa tukiipata kwa muda mrefu, elimu hii nataka sasa tufanye kwa vitendo. Kwa hiyo tumeipokea elimu sasa sisi kama viongozi, kama wanajamii tufanye kwa vitendo sasa.
Sawa sawa.
Kama ni masuala ya usafi tuzingatie usafi mita 5 wa maeneo yote ambayo yanayotuzunguka, masuala ya kuchemsha maji, kutibu kwa njia za dawa mbalimbali, masuala ya mashuleni kuzingatia namna gani mwanafunzi, jamii inaweza Swala la hedhi salama, pia tuzingatie masuala kama mazoezi, lishe bora, kwamba sasa hivi swala la hedhi ni swala mtambuka, sio la mama peke yake na mtoto wake wa kike, mpaka baba pia hahusiki katika kuhakikisha kwamba mtoto wake anakuwa katika mazingira salama kuepukana na magonjwa mengine ambayo anaweza akashambulia kizazi chake.
Mazoezi.
Na tunajua kabisa taifa lenye nguvu ni lile taifa ambalo linaendelea, yani kwamba watu wanazaliwa kila wakati na wapo katika afya bora.
Sawa sawa.
Sasa endapo taifa litakuwa linashambuliwa tu na magonjwa na nini, nguvu kazi ya kitaifa inapungua.
Sawa sawa. Jamani, kazi kwenu.
Sasa.
Kazi kwenu. Lakini tunaye pia Evance Semkoko ambaye ni afisa afya kutoka Wizara ya Afya. Sasa hivi anaenda kutuambia kwamba hali ikoje sasa kitaifa tangu mmeanzisha hii kampeni mpaka sasa hivi, hali ikoje?
Asante. Nilianza kutaja pale awali kwamba wakati wa awamu ya kwanza tulianza na 20% ya kaya zenye vyoo nchini.
Okay.
Lakini mpaka sasa mwaka huu 2025 tuna kaya 78% ya kaya ambazo zina vyoo bora. Kwa hiyo tumebakiza asilimia chache tuweze kufikia 100%. Na lengo la kitaifa tunataka inapofika mwaka 2030 kaya zote ziwe na vyoo bora. Lakini pia bado kuna kaya 1.5% ambazo hawana vyoo.
Ambapo yani mtu ana nyumba haina choo.
Ana nyumba, ana watoto, baba, mama, familia kubwa tu ya watoto labda 12, wangapi, watatu, lakini haina choo.
Choo hamna. Wanaenda baharini ikifika mchana.
Unashangaa nini? Hujaenda huko kwetu.
Hata kule kwetu huko Tanga huko Kigombe watu wanaenda baharini mchana.
Kwa sasa kampeni hii pia inawalenga pia hawa. Inawalenga hawa na wale ambao wana vyoo vile tunasema vyoo visivyo bora. Unajua vile vyoo vya kuzungusha na minyaa unaingia.
Una choobora choo tu na makuti. Mbona wanatusema sisi tu watu wa Tanga lakini?
Maana yake hivi vyoo bora nilivyovitaja, labda niseme sifa zake kwa uchache. Sifa zake tunataka kwamba iwe na shimo, lakini iwe na sakafu inayosafishika, lakini iwe na kuta nne.
Kichwa kisionekane.
Lakini hicho kichwa kisionekane, iwe na kuta nne ambazo ni imara, si ndio? Ili sasa mtu wa pembeni, mtoto asije, ukiona wewe uko chooni afu mtoto anakuamkia shikamoo, ujue hichi choo chako sio choo bora.
Unahitaji msaada.
Lakini hizo kuta hazitakamilika kama hazina mlango. Mlango ule ambao unaweza ukafunga ukiwa nje, lakini ukiwa ndani, si ndio?
Sio unaeka gunia mlangoni.
Sio niko au uko chooni unashikilia na mlango. Unajua chooni ni starehe. Sasa uko chooni afu huku umeshika unaogopa mtu asikuone afu unafanya mambo yako, ile starehe hauipati vizuri. Kwa hiyo tunatakia choo kiwe pia na mlango. Lakini tunasema lazima kiwe na paa. Ili sasa kukiwa na mvua, tunasema wakati wa mvua jua, ukiwa starehe unapiga starehe kama kawaida, ukiwa na raha zako kule ndani.
Sio unaoga mabega yako nje. Kama kawaida. Sawa sawa.
Lakini tusiweze kutilisha maji machafu ambayo yanaweza akawa na kinyesi, mikojo ikaenda kwenye eneo la mazingira. Kwa hiyo hizi ni sifa za vyoo bora ambavyo tunasema hawa 78% wameweza, lakini tuna asilimia hii ambayo imebakia kidogo, tunataka kwenye hii kampeni tuwavushe sasa. Wafanye kweli wasibaki nyuma, nao wawe na vyoo bora. Hawa ambao 1.5, 1.5, tunataka watoke kwenye hali ya kutokuwa na vyoo kabisa, wajenge vyoo. Na tunasema kujenga vyoo sio gharama jamani. Kujenga vyoo unatumia rasilimali zote ambazo zipo zinakuzunguka katika kujenga. Nikisema jamani, kuchimba shimo tunashindwa, hatushindwi.
Okay.
Miti hatuna ya kuweka magogo pale juu au kusiliba pale kama sehemu ya sakafu, au kanunua kasimenti kilo 5 tu au kilo 2 kilo 1 kwa kuweka pale juu ili pasafishike. Hii tunayo. Miti tunayo. Tunajua tunajenga hadi nyumba za tembe zile ambazo tunabandika matope. Hapo pia kama una tofali la block la kuchoma, basi tumia ile miti yako. Paa tunasema unaweza ukaweka hata paa la nyasi, la makuti, lakini kama una uwezo wa bati unaweka bati. Kwa hiyo vitu hivyo vyote ni vinaweza vikatusaidia. Lakini nikisema takwimu za Ufanyaji wa mazoezi. Tumeanzisha vikundi vya kufanya mazoezi.
Maana hapo ndio nilikuwa najiuliza hapo kwenye mazoezi hapo.
Tumeanzisha vikundi vya kufanya mazoezi nchi nzima, ambao sasa hizi tunaziita jogging ambazo ziko kila mara. Tunataka jamani, hizi jogging zisiwe za matukio, ziwe endelevu, ziwe endelevu.
Kwamba kuna tukio ndo mnakimbia.
Yaani tukifanya kama zoezi leo, basi watu kesho hawaji. Au wakihamasishwa hivyo wanakuwa wanaenda kwa sababu wanamuogopa mtu fulani. Tujue kwamba tunaenda jogging kwa ajili ya afya zetu sisi
Wenyewe.
Na sio unakimbia kwa sababu na waziri.
wenyewe.
Mkuu wa mkoa unakimbia naye.
Swala la lishe, udumavu. Taifa ambalo watu wake wana lishe ambayo ni ya chini, ina maana hata maendeleo hayawezi kuonekana.
Hamna.
Kwa sasa tukiangalia udumavu kwa nchi yetu tumepiga hatua nyingi sana, na mpaka sasa tuna hali nzuri ambayo sawa, tunatakiwa tuendelee kufanya kazi kama 30% ya hali ya udumavu, lakini tunatakiwa tuipunguze zaidi ya hapa, tufikie hata 1% tu kwamba na hii 1% isiwepo, kwa sababu tuna kila sababu tena kwa gharama ya chini sana kupata mlo kamili kwa kutumia gharama ndogo kabisa.
Sawa sawa.
Nikisema kuhusu masuala ya udhibiti wa taka, tunashukuru sana halmashauri zetu kwa kuweka, kwa mfano tulikuwa halmashauri ya Meru wametenga milioni 80 karibu 84 kununua trekta kwa ajili ya kusombea taka kutoka kwenye ngazi kwenye makazi kwenda dampo. Kwa pia halmashauri zimeenda kuwekeza kwenye taka. Kwa sasa status, hali ya uzoaji wa taka kupeleka dampo ni 32% tu ya taka ambazo zinazalishwa na kupelekwa mahala sahihi ambayo ni 32%. Ina maana asilimia yote iliyobakia kama 60 kitu 68 yote inabaki kwa wale wanaozalisha taka hizo, na hiyo zinasababisha maradhi.
Sawa sawa.
Ndio maana kampeni yetu inakuja kwamba tuhakikishe taka zote ambazo zipo kwenye mitaa yetu zinasafishwa na zinapelekwa mahala sahihi ambapo tunatarajia. Tunajua kabisa kwamba asilimia zaidi ya 70 ya wagonjwa wanaofika kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma za afya wanatokana na magonjwa ambayo ni ya kuambukiza. Kwa hiyo tukifanya haya yote ambayo tumeelekezwa kwa afua hizi 9 na tukitekeleza kwa kutenga na kuipa kipaumbele kampeni hii, basi tutaweza kufikia azima yetu ya kuiweka Tanzania salama.
Sawa sawa.
Nini tutapata? Maendeleo ngazi ya familia, mtu mmoja mmoja, ngazi ya familia, ngazi ya mkoa, lakini taifa zima, na maendeleo tutayaona.
Sawa, napata maswali mengi lakini muda nao sio rafiki. Maana nilitaka nimwambie Antonye kidogo mkoa gani ambao unaongoza kuwa hauna vyoo, lakini nitamuuliza baadaye pembeni. Nadhani ataniambia, sio kama mkoa wangu utakosekana ninavyojua. Sawa, mdau mpya labda azungumze kidogo, nadhani kwa sababu hatujakaa naye pembeni tukazungumza, labda atuambie kile ambacho amekuja nacho katika hili swala la mtu ni afya.
Mimi kwa majina naitwa Isa Msumari, ni afisa afya kiongozi wa Arusha DC.
Ndio, karibu sana.
Kwa sababu afisa wangu ashazungumza mengi, sitaki kufanya marudio ya yale ambayo ameyasema. Yale ambayo ningesema mimi ndio yale ambayo amesema. Lakini kwa msisitizo tu ni kwamba tuna rasilimali watu, tuna rasilimali muda, tuna rasilimali ardhi. Hivi vyote tukiviunganisha katika kampeni hii na tukakubali kwamba tusibaki nyuma, Tanzania yetu, Arusha yetu, na kwa upendeleo zaidi kwa Arusha, kwa kampeni hii ambayo afisa kutoka mkoani ashazungumza, inayosimamiwa na jemedari, mimi namuitaga PCM, PCM Paulo Christian Makonda. Ninaamini Arusha, nikuhakikishie kiongozi kutoka wizarani, mkirudi tena kwa kipindi kingine, Arusha pamoja na mambo mengine itakuwa namba moja.
Na zile milioni 5 utazichukua sana tu.
Moja kwa moja.
Na kwa sisi wizara kwa mashindano yetu, halmashauri inayokuwa vizuri, imefanya vizuri, mkoa umefanya vizuri, tunawapa gari Land Cruiser mpya.
Mama, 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 mama.
Mambo unaona yanaenda juu kama
Kwa mfano kwa mwaka huu tunatoa gari jipya kwa mshindi wa mwaka jana, gari lenye thamani ya zaidi ya shilingi 168.
Mtume.
Kwa hiyo mimi niseme tu nikiwa kama kiongozi wa afya mazingira Arusha DC, ninaiona milioni 5 ya Makonda,
Wizara ya Afya hana mchezo. Kabisa.
shapata.
ninaziona zile milioni kwa mabalozi, Naiona gari kutoka Wizara ya Afya.
Kabisa. Karibu sana kiongozi.
Asante sana. Nashukuru sana.
Tunatamani sana kuendelea jamani, lakini muda nao sio rafiki. Labda kwa sekunde 5 5 kila mmoja, nikianza na ndugu yangu kutoka mkoani hapa, una kipi ambacho ungetamani kumwambia anayekusikiliza?
Mimi ningependa tu kuendelea kuwapongeza viongozi kutoka halmashauri ya Arusha DC, lakini wapo viongozi wengine kutoka halmashauri zingine ambapo wenzetu wa Wizara ya Afya wameshapita huko kote. Basi ningependa kukazia kwamba hebu tuamke sasa. Tufanye kweli, tusibaki nyuma, tuhakikishe kwamba mtu ni afya. Hii kampeni basi tunaitekeleza katika asilimia zote, ili kwamba kuhakikisha tunakaa vizuri katika swala la afya na mazingira katika maeneo yetu ambayo ni katika kaya, katika taasisi, katika maofisi na katika maeneo mengine ya jumuiya ambayo watu wanakusanyika katika stendi, katika masoko. Tuhakikishe kwamba hivi vitu vyote ambavyo tumeelimishwa na vingine vinaendelea kuja, basi tuhakikishe tunatekeleza kwa 100%. Kuna vitu vingine ambavyo pia viongozi wetu wa mkoani wamezidi kuviibua ili tu kuleta hamasa kwamba kwa wale ambao wataonekana ni washindi wanatekeleza vizuri, basi kuna zawadi. Zile zawadi zimewekwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba swala la afya na mazingira au hizi afua zote 9 za kampeni ya afya au kampeni ya mtu ni afya awamu ya pili tunaitekeleza katika asilimia zote na tunakuwa kinara katika taifa letu la Tanzania. Asante sana.
Sawa sawa. Tukirejea kwake pale Evance Semkoko, kipi ambacho sijakuuliza na ungetamani kukizungumza?
Nawashukuru sana kwanza Sunrise Radio.
Kwa sekunde chache.
Nawashukuru sana kwa kazi nzuri, na pia naomba sasa rasmi sisi kama wizara tunaomba muwe wabalozi sasa.
Najua kuna gari.
Tayari si mabalozi.
Mwe mabalozi.
Bado nimeshtuka. Nikasema kuna milioni ngapi tena?
Umeogopa?
Mabalozi wa kampeni yetu. Kikubwa mkisha kuwa mabalozi, tuna uhakika kwamba ujumbe utakuwa unafika kwa watu wengi zaidi.
Hamna shida, tayari hiyo imepita.
Tumeambiwa hapa kwa mfano mnaosikilizwa na watu zaidi ya 5,000 ambao ni watu wengi ambao sasa wakifanya kweli wasibaki nyuma, basi tutapata taifa lenye afya bora. Lakini pia nafurahi mkoa moto, wilaya moto, halmashauri zote zimewaka moto, Mtu ni Afya imewaka moto pia. Tunawashukuru sana kwa sababu wataenda kutekeleza haya yote na kuhakikisha wananchi wanakuwa na afya njema.
Asante sana. Lakini sidhani kama nitakuwa nimetenda haki kama kiongozi wetu Msumari naye asipogongelea nyundo kidogo kwa sekunde chache. Mr. Msumari, karibu sana. Siku nyingine usije ukashindwa kutupa ushirikiano.
Mimi niseme tu nashukuru sana. Niseme tu niwaambie wananchi wangu wa Arusha DC, ili kuweza kukamilisha yale mashindano na tushinde, tutatumia sheria ndogo zetu za halmashauri. Kwa hiyo mnapotaka kufika mahali pazuri, kufinyana kidogo kutakuwepo. Kwa hiyo tuhakikishe tunaenda sawa.
Sawa sawa.
Twendeni tukatekeleze, twendeni tukatekeleze ili tufikie malengo yetu.
Mambo ya Bwana Msumari.
Asante sana.
Hilo jina lake tu linajieleza.
Asante. Wewe ndo bwana Msumari. Lazima agonge, mpe nyundo agongelee.
Anagongelea msumari.
Sawa jamani, sisi tumefurahi sana kuja hapa kutoa elimu kwa ajili ya Mtu ni Afya. Sisi wenyewe tumejifunza kitu Jamila.
Na kazi tunayo.
Kuna kitu tumetokana na kazi pia tumepata kwa ambassador, sio jambo dogo, mabalozi.
Kuwa ambassador tayari.
Kuanzia sasa hivi sisi ni mabalozi wa Mtu ni Afya. Kwa hiyo tukiwaambia, tukiwakuta barabarani, tukiwaeleza mtuelewe. Mjue hiyo ni kazi yetu.
Ukianzisha katika kikao barabara, subiri kwanza.
Kazini kwenu tunasema kuna kazi.
Ya, kuna kazi.
Kazi kwetu kuna kazi. Jamani, tunafurahi sana. Asanteni sana kwa kuja. Msikilizaji, hao walikuwa ni wageni wetu kutoka Wizara ya Afya kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI. Tulikuwa naye Nancy Njovu ambaye ni afisa afya kutoka Arusha DC na mratibu pia wa elimu ya afya kwa umma, lakini pia tulikuwa na Nuru Chimosa ambaye yeye ni afisa afya mazingira mkoa wa Arusha. Lakini pia tulikuwa naye Evance Semkoko, yeye ni afisa afya Wizara ya Afya. Lakini pia mwishoni hapa akaja ndugu yetu wa karibu kabisa Bwana Msumari ambaye ni afisa afya.
Sasa
Tulikuwa naye hapa, naye pia amezungumza, kwa japo amekuja kuchelewa, lakini amezungumza pia mambo ambayo bila shaka mmeweza kuyasikia. Msikilizaji, tunaenda kusikiliza burudani na matangazo.
tunarudi.
Tutarejea muda mfupi baada ya burudani na matangazo. Hii ni hapo ulipo naisikiliza mpaka 7 kamili za mchana. Mimi ni Elizabeth Mgonja, niko na mwenzangu pale Jamila Muhammad. Tuko na wewe mpaka 7 kamili za mchana.
Mtu ni afya. Fanya kweli, usibaki nyuma. Mtu ni afya.
Fanya kweli usibaki nyuma. Mtu ni afya.
Mtu ni afya.